Tazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.
Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, Baba Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kipekee kwa ajili ya asubuhi njema ambayo umetupa. Tuko mbele zako Mungu mwema, tuko tayari kusikia neno lako. Tunaomba utufundishe kwa Roho yako Mtakatifu, uzungumze nasi kwa lugha ambayo tutaweza kuelewa, kwa ajili ya utukufu na heshima ya jina lako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, tunaomba na kushukuru. Amina. Tunasikia tena neno la Mungu kutoka Ezekieli 33 mstari wa 7 mpaka ule wa 9 kama tulivyokwisha kusikia. Nitasoma tena. Neno la Mungu linasema, basi wewe mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli. Basi ulisikie neno hili kinywani mwangu, ukawape maonyo yangu. Nimwambiapo mtu mbaya, ewe mtu mbaya, hakika utakufa, nawe usemi neno la kumwonya mtu huyo aiache njia yake, mtu huyo mbaya atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwako. Walakini ukimwonya mtu mbaya kwa sababu ya njia yake, kusudi aiache, wala yeye asiache, atakufa katika uovu wake, lakini wewe umejiokoa roho yako. Neno la Mungu. Tafadhali tuketi. Wapendwa sana watu wa Mungu, kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Tafadhali tumpigie Mungu makofi ya shukrani. Asante sana. Ni furaha yangu kubwa sana kuweza kuwaona nyote hapa, na nipende kutumia fursa hii pia kuwashukuru kwa ajili ya kuja kwenu. Asanteni kwa kuja na Mungu awabariki sana. Asubuhi hii ya leo imempendeza Mungu tuzungumze kidogo kwa habari ya neno hili ambalo tunaenda kulisikia asubuhi ya leo. Katika neno, kama amesikia kwa makini, kuna kitu amesema neno kama mlinzi, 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 mlinzi. Tumesikia, nafikiri imetajwa mara moja. Sasa wakati nimeona neno hili likanikumbusha mfano mmoja, rafiki yangu hapa Mchungaji Mgishaji ataukumbuka, tuliwahi kupewa na mwalimu mmoja kwamba kuna mlinzi mmoja ambaye alikuwa yuko lindoni. Sasa ilikuwa ni lindo la usiku, na kwa bahati mbaya akawa amepitiwa kidogo. Tunafahamu kwamba usingizi hauna, tunasemaga usingizi hauna nini? Hauna adabu. Yes. Wengine wanasema hauna balance, hauna bouncer, usingizi hauna adabu. Ukamchukua wakati upo kazini. Sasa sio ulikuwa unataka kumharibia kazi, afukuzwe kazi. Kwa hiyo akapitiwa akalala. Sasa alipolala, bahati mbaya bosi akaja. Bosi alipokuja alichokifanya, akachukua zile silaha zake, akaingia nazo ndani, akazitunza. Sasa yule mlinzi anaamka, silaha zipo, lakini kila kitu kiko sawa, anafanyaje? Cha kufanya akaondoka akaenda nyumbani ili na yeye asiwepo. Asubuhi bosi anamuuliza, anamwambia mimi jana sikuja kazini. Akamwambia kweli? Anamwambia mimi sikuja kazini. Bosi akamwambia sawa, ukuja kazini basi naomba uje uchukue silaha zako. Yule mlinzi akatekewa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wapendwa, mlinzi ni nani? Tumezoea kwamba mtu anaye tunaweza kusema ni mtu alindaye mali au sehemu yoyote ya thamani. Lakini kimsingi mlinzi ni mtu yeyote ambaye anatunza kitu chenye thamani ili sikipate uharibifu. Na uharibifu huu unaweza ukawa ni kuibiwa, kupotea au kuharibika. Hata kama ni wewe una maharage yako yako ndani, umeyatunza gatari kwa Mungu, wewe unakuwa ni mlinzi, unalinda maharage yako. Ehe. Kwa hiyo kitu hicho kinaweza kuwa mali ya kushikika kama fedha na vitu vingine, lakini pia ziko mali zisizoshikika. Kwa mfano, kulinda jina. Jina ni mali. Mnajua jina ni mali eh? Bagira bati baralibirita mkama wario. Jana walisema jina zuri limeniokoa. Haleluya. Aha. Asante. Sasa kulinda jina nalo pia, unapolinda jina nayo pia unakuwa ni mlinzi. Yaani wewe kwenye jamii wanakutambuaje? Sasa unaanza kulinda lile jina lako, na wewe pia unakuwa ni mlinzi. Kila mmoja naamini anapenda kulinda jina lake kwa sababu kila mmoja ana jina. Hilo litatusaidia. Kwa hiyo, kwa maana hiyo, kumbe kila hapa ni mlinzi, kila mtu hapa ni mlinzi. Walinzi, Bwana Yesu asifiwe. Asante, nashukuru kumbe tuko pamoja walinzi. Sasa ndugu zangu, tunayo mali isiyoshikika ambayo Ni imani. Na imani hiyo, ndugu zangu wapendwa, ndiyo ambayo imetukusanya mahali hapa. Imani yetu katika Kristo Yesu ndiyo ambayo imetuleta mahali hapa. Naamini niko sahihi. Kwa hiyo kama tuna hiyo mali ambayo tunailinda, ndio maana tumeanza na wimbo unaotukumbusha tumtetee Yesu, kwa kuwa vita ni vikali, kwamba sisi ni walinzi, lazima tumtetee Yesu aweze kubaki. Ile imani tuliyo ndani yetu, iliyoko ndani yetu, tuilinde ili Yesu aendelee kubaki pamoja nasi. Ndugu zangu wapendwa, Nabii Ezekieli anapewa ujumbe unaoendana na maisha ya Israeli ya wakati huu. Wakati ule maadui walikuwa ni wengi sana, na nafasi ya mlinzi ilikuwa ni kubwa sana, kwa sababu usalama wa mji ulikuwa unategemea umahiri wa mlinzi. Maadui walikuwa ni wengi ambao walikuwa wako tayari kuweza kuvamia mji. Kwa hiyo mlinzi alitakiwa akae juu kwenye mnara kwa ajili ya kuona maadui wanaenda. Ndio maana miji yao mingi ilikuwa imejengwa juu ya minara. Kwa hiyo mlinzi anakaa nareba oku buseri kakubona abantu mbeija, yatere tarumbeta, yatere nzamba, abantu bayanda kwa ajili ya kupambana na walinzi. Kwa kifupi, mlinzi hakutakiwa kunywa divai, kunywa nguri, kunywa gongo, yani akatapaswa kuba kakonyagi, ataba kakonyagi, ataba kabisi, ataba ki, atanywa kantu kona kona tija kanagira, tiko? Aha. Bwana wao. Hadi bati warwekorera. Sasa kwa kifupi, hicho ndicho kilichokuwa kinatakiwa kumpata mlinzi. Sasa ndugu zangu, katika neno la leo tulilosoma, neno linamjia Ezekieli kwamba Mungu anaponena na yeyote kwa habari ya njia mbaya za mtu, na huyo mtu aliyesikia akikaa kimya, mtu yule mbaya akifa katika ubaya wake, basi damu yake inatakiwa mikononi mwa huyu ambaye alisikia na hakusema chochote, yule aliyesemeshwa na Bwana. Kwa mfano, nichukulie mfano mmoja. Kuna rafiki yangu mmoja, bahati mbaya hapa nimeangaza sijamuona, ni dereva pikipiki. Mara nyingi nimemuonya mpaka nimeshachoka. Nimugambira nti novuga kubi. Yani nabasa kanaruga rukanya naja kibao. Chuka ko kubona kwa kuraba. Utsana na jangara. Nairuka muno. Sasa huyo nilishamwambia. Sasa unakuta mtu hivyo unamuona, lakini umwambii, yani umwambii kwamba novuga kubi, noja kutuletera mano, haumwambii. Ndicho ambacho neno la Mungu linasema nasi katika asubuhi hii ya leo. Sasa Mungu anasema ukimwonya mtu huyo asipoonyeka, akifa, nabafire busa. Yani wewe huna hatia, kwa sababu ulikwisha mwambia, hauna hatia katika hilo, damu yake yeye itatakwa mikononi mwake. Ila kotamugambire, kichiramugwaho inakuhusu wewe. Sasa bora ni kipi? Maana Wanyambo wa dunia yetu ya Kishao hapa, wageni labda kama hamfahamu. Sisi Wanyambo wa dunia ya Kishao hii na viunga vyake, tuna kitu kinaitwa chitandugaho. Chitandugaho mchimanya? Ehe. Wengi tuna ile ya chitandugaho, na hiki ndicho naamini Mungu anataka kusema pamoja nasi. Yaani, unajua kabisa fulani anaibiwa, kuna mpango mbovu juu yake, na fulani anafanya kitu hiki kibaya, lakini ili chitakurugaho noyesiza, unakaa kimya. Sasa kwa taarifa yako ni hivi, wewe chitandugaho, yani chitandugaho waliaha, nafikiri kama wapo akina chitandugaho, pengine unaogopa kuchukiwa, pengine unapenda watu wote wakupende. Kwanza huwezi kupendwa na watu wote. Tiko chini? Ehe, huwezi kupendwa na watu wote. Sasa kwa sababu tumetoka shuleni juzi juzi, bado tunakumbuka mambo ya shule. Tulipokuwa shule na mwenzangu, tuliambiwa, ndugu zangu Wanyabwegira, mnafahamu, mnakumbuka kwamba ona onao kuja, yani nanyaro nayemerera robo ya watu, kuna karobo, yani kwemerera oti busa, bakutamirwa otakagambire kantu kona kona, lakini kuna robo bakwenzire. Sasa ile nusu iliyobaki, robo na robo si nusu, hali chinusu chirya, wao wanasubiri wasikie robo ipi itashinda. Robo ya wanaokupenda ikishinda, ile nusu iliyobaki bakwenda. Ile robo inayokuchukia wakishinda, wale nusu waliobaki wanaungana nao, wanakuchukia. Mbona chitanduga unaponea wapi? Hauponi. Kwa hiyo bori bya chitandugaho birugeho, ogambe kibarabamba kutamwa bakutamwe, kwa sababu hawezi wakakupenda. Ehe. Sasa ndugu zangu, tumepoteza watu wengi muhimu kwa sababu ya kuogopa chitandugaho. Neno la Bwana leo linatuambia sisi ni walinzi tuliowekwa juu ya watu wa Mungu. Tupige kelele, tukemee, Tuonye, tuseme, tusiwe na unafiki wa kupamba pamba vitu hata ambavyo havipambiki. Yaani muntu niragura uti noyera uti mbona biro byabandize kwera kabiri bocho. Mwambie ukweli, hakuna sababu ya kumpamba. Yesu anasema kweli yetu iwe kweli na ndio yetu iwe ndiyo. Usikae kimya, mwambie, niambie kama unaona. Vijana wanasema kama unaona unazingua, niambie kweli kwamba hapa unazingua, na mimi nitatafuta namna, kuliko unyamaze uniache nipotee. Ujue damu yangu itadaiwa mikononi mwako, na damu yake yule ambaye umenyamaza usimwambie, unamwona na njia zake ambazo sizo, usimwambie kwa sababu hutaki akuchukie, damu yake itadaiwa mikononi mwako. Sasa kabla haijafikia hapo, mwambie, hata kama ni rafiki yako, usiogope kumpoteza. Hutampoteza, bali atajua umemwambia kwa upendo. Lakini kwenye kuzungumza, tafuta hekima ya kuzungumza. Tojoka mgambirumba ntu kamkwase nsoni. Mvute pembeni, mwambie 1 2 3, hapana. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, ule utambuzi ndani yako kwamba fulani anachofanya sio sahihi, kwa sababu ile unaisikia ndani, sio lazima aje mtu akwambie. Yaani unavyoona, unaona kabisa hiki kitu si sawa. Hapo ndipo inakuwa ni sauti ya Mungu imekwambia kwamba mtu fulani anafanya kitu ambacho sicho, nenda kamwambie, nenda kamwambie. Ndugu zangu wapendwa, mimi nawashukuru wazee wangu. Wazee wangu naomba niwaseme kidogo. Hao wazee wangu wanafahamu. Mimi kwa kweli waga nawaambiaga na namshukuru Mungu waga wananielewa. Wanajua wanatumiaga hekima ya kuzungumza nao kwamba mama, baba, hiki kwa kweli kimekaa hivi na hivi. Ninapochemka wananiambia, ninapokuwa sawa wananiambia kweli ili tutalirekebisha. Naomba tupige makofi kwa ajili yao. Asante. Basi wapendwa, kwenye 1 na 2, tafadhali neno la Mungu linasema ukimwona mtu mbaya usimwache akapotea katika njia yake mbaya, kwa kuwa Mungu amekuweka kuwa mlinzi, amekuweka kuwa mlinzi juu ya watu wa Mungu. Piga kelele, waelekeze, waambie, na hao watu waweze kupona, ili damu yao isidaiwe mikononi mwako. Mungu anasema na wewe juu ya hili, simama kwenye zamu yako, kwa kuwa wewe ni mlinzi. Usimwache mtu mwovu akaangamia katika uovu wake, damu yake istakiwe mikononi mwako. Tukisimama hivi, jamii zetu zitapona. Tukisimama hivi, kanisa letu litapona. Tukisimama hivi, familia zetu zitapona. Wewe ni baba, usimwache kama ni mtoto wako, mkanye, mwite, mwambie. Nawe kama ni mtoto, unaweza kutafuta namna, hata kama huwezi kuongea na mzazi wako, tafuta mtu ambaye anamudu mzazi wako akazungumze naye kwa namna ambayo unaona ni namna ya hekima kabisa. Mungu alibariki neno lake sasa na hata milele. Amina.
Unatazama ELCT-KARAGWE Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.